Yes, sir. So let's react to this video by Mama County, also known as Professor. So if you don't know who the fuck Mama County is, Mama County is that guy who dresses like a woman at the Obinna Show Live, and he serves the guests drinks and shit like that. So I think last week there was, I actually saw a clip trending on TikTok. Basically last week there was, what do you call it? They had a guest, they had a show, they had an ensemble of guests, and Bushra, the Indian lady who used to act with Crazy Kennar back in the days, was one of the guests. And I think sound ikaleta issue, and Obinna, being the anti-Waharia that he is, behaving like those female HRs you find in most Kenyan BPOs, started being an asshole and started inaitwaje ku castigate his crew members, just acting a fool in public and making them look bad and shit. So people have noticed a trend with Obinna. Obinna akonako ka, what do you call it? Should we call it kakiburi? No, personally I don't think anakuanga na kiburi. And this is not an insult. If you ask me, I just think he's a old-fashioned a-hole. And when I call him an a-hole, I don't mean it in an insulting way. I just mean it in the sense that umse ni mtiaji. Umse ni mblena. Umse ni wale wase, I think akona kale ka typical African, or rather typical Kenyan in us, where ukipata kacheo kidogo, ukipata success kidogo, you start trampling on the people beneath you, and sometimes you're not really, really aware until people call you out for that bullshit, una get? And people on social media have been calling him out for that bullshit. Imagine uko na crew ya watu wazima, wengine ni mababa za watu, wengine ni mandugu za watu and what, unawatetesha kama watoto mbele ya kamera. That's some bullshit, Obinna. In as much as you want to say it, your crew is easy. Of course they are easy because they want to keep their jobs. Of course they are going to kiss your ass, just like Mama County is about to kiss Obinna's ass here and come to his defense because he wants to keep his job. Alafu unajua Wakenya tunakuanga pia na ile mentality ya mtu akikusaidia, akikuelevate, akufikishe mahali, it's like you allow them to shit on you because they've taken you from somewhere, una get? So you rarely stand up for yourself. It's a Kenyan thing. It's a Kenyan thing, I guess. So wacha tusikie Mama County anaroroaje.
Habari yenu mzuri sana. Ah, mmeshinda aje? Habari yenu, mimi naitwa Baba County. Leo mnashangaa mbona niko na baiskeli. Hii ni baiskeli ya mtoto wangu. Kanakimbia kimbia hapa. Wewe. Wewe anakuanga hivyo. So kuna watu walikuwa sawa, endelea tu. Kuna watu walikuwa wanauliza update, what happened on Monday wakati tulikuwa tunashoot Obinna. Oh, sijui Obinna, mimi sikukuwa akitoka kwa set, nilikuwa huko nyuma nafanya interview. But kusema kweli hiyo siku that was a bad day in office. It was a very bad day in office, of which inaeleweka. Wasemanga shit happened. So ilitufanyikia ile siku, ilituramba. But ukiangalia we saw it coming. Kama kuna mtu alikuwa anatuombea mabaya, But ni sawa, ilitendeka. Wa guest, hiyo siku tulikuwa na guest ya, tulikuwa na ule Otero Robert ni Agengo ama Agengo ule wa acting ni Sultan ama ni gani alikuwa. Tulikuwa na Lucy Kihara, Lucy Kihara tulimuhoji. Tulikuwa na Bushra, Bushra sasa yake ilileta shida. Tulihoji Lucy Kihara and then ikaleta shida kidogo, but kwa Bushra, Bushra ni ule alikuwa actor wa Crazy Kennar ndiye alikuwa hapo. Yake ilileta shida, ilileta shida, ilileta shida. Next guest ilikuwa inafaa kuwa mse wa environment, ukanjo, huyu mwenye akikupata unatoa mamata na kushika city, town, sijui ukifanya nini, ukiona hoteli chafu na kushika, yeye ndio ilikuwa inafaa kuwa guest next. So mali shida ilitokea ni kulikuwa na problem ya sauti. Kulikuwa na problem ya sauti, mic zilikuwa zinapatana hapa kule, of which tulikuwa tunaelewa ni kitu tu normal.
But ilikuwa imekuja over excess, and then pia Obinna pia alikuwa amechoka. Unajua sisi hatunanga free time. Sasa maybe hata hiyo saa alikuwa amechoka, so unajua vitu mingi kwa akili. Sasa ikabidi tu I call it a day, I call it off na mambo ikaisha hivyo. But sasa tuna mafans walikuwa na kulikuwa na reaction, kila mtu alikuwa na opinion yake. Mwingine akaanza Obinna, wengine wanakuja kwa comment ati kiburi imeanza. Kiburi gani? It was just a bad day in office. Off unaona hivyo ni kiburi, but
Kwani msee anakuanga na bad days in office every now and then, bana? And even if you're having a bad day in office, lazima ukuwe mtiaji. Do you know there's a time that Oga Obinna, Silva Kido from SPM Buzz was trying to interview Oga Obinna, and Oga Obinna, being the a-hole that he is, again, and let me clarify, I'm not calling him a a-hole as an insult. I'm just calling it, I'm calling him an a-hole as a metaphor for him being a mtiaji, bro. You know, this guy used to play a role called Auntie Waharia. And most Auntie Waharias are senior HR managers in most of these corporate companies. And if you have worked in a corporate companies, then you know female HRs ni mamblena kuruka. So it's in his nature, bro. And this is not me being a hater. This is just me calling out Obinna and telling Obinna, "Obinna, bro, we ni mtiaji, punguza umblena kiasi msee." Like, yes, we love the guy for the hard work he's putting in. We appreciate the guy. But kama msee ni mblena, ni mblena, bro, unaona? And saa zingine utakuwa mtiaji sana mpaka tu watu hata ile team inawork na wewe tu itake ikuwe tu ina pray for your failure, unaona? Not because eti they hate you, but because you're just a narcissist mpaka imefika mahali nimeanza kutumia terms za wanawake. Unaona, there's some things mwanaume afanyangi. If you want to nini berate your employees, do it behind the cameras. We don't want to see that shit. Una get? We know you're the boss. We understand you're the boss and we clap for you for that shit. You don't need to berate your employees in front of us for us to respect. We are not going to respect you. If anything, tutakukosea heshima zaidi. Una get? No wonder hata mtu akianza kutetesha mdemu wake, ateteshangi mdemu wake ama mtoto wake mbele ya watu. Unangojanga mkiwa home ndo you go and lay it heavy on huyu mtu amekukosea, una get, behind closed doors so that in return huu mtu huko nje asikosewe heshima. Saa mi nikipatana na ama employee wa Obinna kama nini, kuna hawa watu tunawajua kwa majina, wengine wao wengine ni kama Munez. Sasa mi nipatana msee anaitwa Munez kwa barabara, nitaona huyu jamaa ni fala sana, nitamkosea heshima. Unaona tu venye boss yake anamkosea heshima, hivyo tu ndo nitamkosea heshima out here in these streets, una get? So you don't need to be an a-hole, bana. So ama mnadhani let me just digress kidogo niwatafutie Oga Obinna and what's his name? Oga Obinna and Silva Kido. It cannot be a coincidence, bana. Unacheki umsee tu ako na kahistory ka umblena. Here it is. Here it is. Let's react on this shit, bro. Let's react on this shit. You see hata the title, eh? Oga Obinna toka hapa sitaki interview. Silva Kido embarrassed by Kiss presenter live on camera, okay? Lakini Silva Kido pia amekapitia msee.
Tujue nini imewaleta hapa haswa. Na kuna special nini for 2mbili tonight? Come tule. Hey, yo, mambo vipi bro?
Poa sana, ni aje?
Unaendeleaje?
Ah, niko poa.
Za masiku.
Si mbaya, tuko poa sisi.
Hey, umepatikanaje hapa leo?
Leo tuko hapa shughuli ya 2mbili. Ako na comedy inaitwa Most Wanted, so yeah, tumekuja kusupport.
We, nani? Excuse me. Sir, Obinna, how are you? Mambo vipi Obinna?
Oh, busy.
Naomba utuongelee.
You see, mans anaona Silva Kido ana interview Mulamwah, ashaanza kufunga kio ya gari. So this is what I'm talking about. This is not this man's first rodeo, okay? So let's see what transpired after that.
For 1 minute, superstar.
Hey, what do you want, man?
How is your day going?
My day is long, bro. I don't have time for this now.
Yeah.
Staki interview, bro.
Naomba ushukishe chini kidogo tu angalau akuone nani.
Bro, I'm tired, man.
Tafadhali shukisha chini kidogo, Obinna. I understand you are here to support 2mbili for the Most Wanted Comedy Night.
Bro, I don't want an interview. You know why I'm here. Why are you asking what you already know?
But for the fans to know why you're here.
Interview Mulamwah bana. Mi staki. I don't want. I'm okay, bro.
Why, bro?
Bro, I'm tired, man. See my eyes. I've had a long day.
Obinna msee, wasee huchoka ndio, hatujakataa, but si lazima ukuwe mtiaji to this extent. Ni sawa, you can explain to the guy, yo Silva Kido, you're my guy, na nini siwezi kunyima interview, una get, please, nimechoka, just wacha tu ni relax kidogo, nini, wacha ni relax kidogo, I'll give you an interview after. But msee was just straight up rude on this hapa bana. He was telling staki hiyo interview nini, we interview Mulamwah nini ni. Hey bro, this is not right.
Drinking Red Bull here. At least I can revamp. I'm the one who hosting this thing for 2mbili.
Wasanii na adverts.
No,
You're coming here. Interview. How was your day? Why do you... Ah, we bwana, wacha.
Obinna, I do understand. I do understand you're the MC for tonight. So tell us one thing about the special comedy night.
What do I know about a special comedy night? Kwani I'm 2mbili? This is 2mbili. Yo, Kido, I know you. You're my guy. You're my bro. I respect you. Interview other people. I don't have an agenda to sell today. I'm just tired. Nataka relax. You're told sometimes wasanii don't want interviews. Like now I don't want. See, when I have an interview, see, I look for you. When I have an agenda to sell, see, I look for you. Now, Staki, please.
One word to your fans.
One poto. Oh, by the way, listen to the morning kiss. Yeah, songa kidogo bro. Sitaki useme oh, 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 toa mkono.
All right, 2mbili. Mulamwah.
Hey, msee mazee. Hey, Silva Kido is a Silva Kido amekapitia. By the way, you motherfuckers need to go and check out nani? Silva Kido's inaitwaje? Interview on Iko Nini manze, mans has gone through it. There's a time ameenda sijui ku cover story kwa club fulani manze, wamepigwa na mabouncer and shit. Yo bro has gone through it bana. And Obinna bana, Obinna acha umama manze. This was so wrong bana. This was very, very unnecessary. So let's see. You know, this is not, like I was telling you motherfuckers bana, this is not this guy's first rodeo bana. This guy has a history of just being rude and he's very emotional manze. Yes, you're tired. Ni sawa, you need to relax and shit, but you can just be kind. You know, it doesn't take much to be kind, unajua. Na msee akikuwa mtiaji ajuangi yeye ni mtiaji mpaka aambiwe, unaona. So sasa hii tunamwambia nini? What's this other motherfucker's name? Presenter Ali. Presenter Ali ni mblena mwingine pia, lakini acha at this point hakuwa mblena hivyo to that extent. So check hii reaction, eh? Ndio hii Oga Obinna humiliates Presenter Ali again in front of celebrities.
Hebu imagine unakataa mtu ako na sura safi.
Bana, 2mbili acha kunishika hivyo.
2023 ni mwaka. Imagine unakataa mtu ako na sura safi.
Bana, 2mbili acha kunishika hivyo.
2023 ni mwaka.
Obinna,
Haya, wewe anatufundisha 2023.
2023 ni mwaka wa mavuno.
Yeah. Aliacha Presenter Ali bana hanging manze. This was so fucking wrong, bro. So let's see. Let me forward this shit for you motherfuckers. Okay, it's hilarious and sad at the same fucking time. Check umse na hizi attitude zake na anafinya finya phone. Bro, I kid you not. This is that shit I see, or rather this that shit I've seen with women. When a woman has a problem with you, this is how they react. You know, when they are in your presence, they go on their phone. If it's really, really that bad, they don't want to talk to you. They'll not even, they'll pull what Obinna pulled out here. What this shit?
Congratulations, man. Thanks, bro.
Hata Joe hajakuja na lambo, wewe ni nani?
Obinna, utasalimia Presenter Ali ule wa YouTube.
Hapana, bwana.
Huyu ni YouTuber. Huyu ni YouTuber, humjui?
Obinna msalimie.
We, Obinna umekosana na Ali na venye anakuanga roho safi.
Hii ni mwaka mpya.
Hii ni 2023.
2023.
Lazima
Mwana.
Lazima new thing.
Huyu ni mwana.
umake up.
Hebu mgotee bwana.
Hebu imagine unakataa mtu ako na sura safi.
Chupa ile mbaya sana. Huyu ni mwana.
Bana, 2mbili, acha kunishika hivyo.
Cheki ni mwana. Aki please, oga, oga, oga.
2023 ni mwaka wa kupanuliwa, so oga.
Kiasi tu mgotee msee.
Aki tafadhali.
Usiende, usiende, usiende bro, usiende. Bro, usiende, ni huyu hapa hivi. Ali come. Ali usiende kuja Ali.
Ali, Ali aki, Ali please, please tu.
Ali usijam, Ali kuja sawa.
Kwani umegotea, umefanyia nini Obinna?
Aki angalia, angalia, angalia.
Kwani umemfanyia nini?
Mwana je kwa uso.
Umemfanyia nini? Please.
Yeah, okay, like I was saying. Finally alimgotea, but still wanakuaga na my issues, man. Men shouldn't behave like that bana. Kama ni wanaume, ukiwa na issue na mwanaume, mtagoteana tu, hata kama mpendani, mtagoteana tu na mnajua, it's like an unsigned agreement. Tukipatana ni sawa, tutagoteana, but we don't need to sit down, we don't need to talk, una get? And if it's that bad to the extent that we hatugoteani, maybe we'll, bro, this was, hata sielewi bana, hii ilikuwa complaint of the highest order. But anyway, let's see why he pulled that shit, okay? Cancel this shit. Ah, fuck, fuck, bro.
Don't kill us. Don't kill my children. You have caused me enough pain for the last one year.
Dandora LOVE ndani ya Hip Hop City. Ebu, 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 ebu. Ndoi, ndoi. So this was the problem. Apparently, Presenter Ali.
Inakuwaje Tongo Nguvu? Mimi ni presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing.
So apparently, Presenter Ali had interviewed Obinna's baby mama. She had some choice words to say, and Obinna wasn't happy about that shit. And when Nani, Presenter Ali went to seek Obinna's side of the story, Obinna alikuwa amebonda mbaya. Alikuwa amebonda. So here we go.
Ni aje?
Poa sana, uko freshi?
Ko fiti sema.
Siku iko vipi?
Siku iko poa.
Yeah, of course the main reason nimeona nikutafute, pole kwamba sijakujuza, lakini nimeona nikutafute kwa sababu kuna hii issue ambayo ina trend na watu wanataka kujua your side of story. Pengine wewe una yapi ya kusema kuhusu all the
Watu wanataka kujua your side of the story. Presenter Ali was very clear, right? Okay. Let's see what my man's...
accusations ambazo zilitajwa pale, kununuliwa gari, kukuwa na baby mama, vitu kama hivyo. What do you have to say?
Bro, let's talk about important things, eh? Tuongee juu ya mambo ambayo yanatusaidia, okay? Hii kitu imekuwa it's boring now. Let's talk about other things. Kuna ngoma nimetoa mpya, umeicheki? Yeah, let's talk about the song.
Nimeona ngoma,
It's a brand new song. It's on YouTube. Check it out. It's called Some People. Yeah.
lakini pia kwenye hiyo ngoma kuna line pale unasema kwamba unapewa kitu then you mess it up ama you fuck it up. That is the word umetumia, na watu wakahisi kwamba maybe ilikuwa ni ujumbe unamtumia baby mama.
Bro, I've just told you, let's talk about important things. Why is it that everything you have to tie it back down? Everything.
Tuzungumze basi kidogo kuhusu muziki. You as a brand tumekuona for a while, umekuwa kwenye comedy, right now umeingia kwenye hosting and also kwaje? Oga, naomba
Na si amechange bana. Msee umemwambia change nini topic and bro, Obinna. Msee, I'm telling you, this guy is very emotional. He is very emotional. But to some extent I might understand. Unajua, when you get to hear these people's stories, especially on podcasts like the Iko Nini podcast, you get to understand why they act the way they act sometimes. Because Obinna has had, he's been open about it on Iko Nini and on the Mic Check Pod, where he mentioned him and his father never had like the best relationship. He used to try as a kid everything possible to impress his father, but his father was just never impressed, and it messed him up. It messed him up. So kuna, nitasema aje, that Kuna ile kubembelezwa mse anatakanga ajipate in life, unaona? So maybe we can understand him in that regard. Kuna ile kubembeleza anatakanga kubembelezwa, ile kubembelezwa kupata akiwa mtu yeye anatakanga kubembelezwa. So it's more of a mental issue, manze. I think a man needs to see a therapist.
Uzungumze na sisi kidogo, bro.
Bro, so you went and did an interview so that you can get views. Hata huku kama ongea na mimi.
Si ulienda ukaongea na bibi yangu ukamwambia kuongea mambo mbaya mbaya, mbona hukuniambia? Wewe kwenda. At this point, what nani presenter Ali should have done, should say pole pole baba, pole kababa, pole kababa, pole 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 pole. Iza jo. Iza, next time nitakuja kwako kwanza. Sawa sawa. Lakini for now tumalize hii interview.
Mkaenda mkacook vitu mpate views. Sasa kula views, bro. Sawa.
Hatukucook chochote, hatukucook chochote.
Mziki yangu achana nayo, ni sawa. Ni sawa bro, ni sawa. Kwa heshima yako tu, leo sijisikii kuongea na wewe. Ukaenda ukasema nimekuunfollow bro, sijai kukufollow.
Ah, wacha bana.
Sijai kukufollow. Si tulifanya nawe kula kula. Sijai kukufollow, sisi si maadui. But ukaenda ukasema oh, nimeenda nimekuunfollow, sijui nimefanya nini.
Uko sure huku ni au huku umenifollow?
Ni sawa. Bro, sijai kuwa nimekufollow. But ni sawa bro. Si ulikuwa unataka views umepata? Kula views. Hata hii kula views. Mimi ni kule matusi, tuendelee, si ndio? I'll see you around.
Lakini bro, lakini watu wangu nguvu, nimejaribu sana kumuongelesha Oga Obinna kuhusu hii issue, lakini kama mlivyoona that was
Yeah, man. Yeah, that's what I feel. I feel Obinna needs therapy. Let's not be hard on the motherfucker, man. This dude needs therapy. If you've watched, go and watch the Iko Nini interview he did. Go watch the Mic Cheque podcast he did. You'll tell that this guy has been through it as a child. And he clearly needs some therapy. So don't be hard on this motherfucker, guys. Yes, sir.